Wenu. Bado naona wachache sana darasani. Wengine wako wapi? Aya, sawa, tusipoteze muda. Kama mnavyojua hapa mbele kuna wageni. Hawa wageni ni walimu. Shule yetu imepata bahati, tumeongezewa walimu, sawa? Ehe. Kwa hiyo nitawapa nafasi hapa, watajitambulisha, watasema wenyewe wametokea wapi, wanafundisha masomo gani, darasa gani, sawa? Ehe, basi tuwasikilize kwa makini, sawa? Ndio. Madam karibu.
Kwa majina naitwa Madam Spora, nimetokea Mtwara. Naomba ushirikiano wenu. Ni mkuu wa shule.
Nashukuru. Makofi ya kwanza.
Wanafunzi safi. Masomo mema nawakaribia. Mimi mwalimu nimetokea Tabora, naitwa Madam Neema. Nitakuwa na nyinyi kipindi hichi chote shuleni. Asante.
Kwa majina naitwa Madam Gagi, natokea Iringa. Naomba ushirikiano wenu.
Wanafunzi safi, poleni na masomo. Kwa majina naitwa Mwalimu Ida, nimetokea Zanzibar, nimekuja kufundisha hapa. Naombeni ushirikiano wenu.
Haya, asanteni sana walimu. Hawa ndio wanafunzi wetu 2025. Kwa hiyo tutakuwepo nao. Naomba tuweze kuwagea ushirikiano ili tuweze kuwakomboa vijana waweze kufikiza ndoto zao, sawa? Ehe. Haya, mnaweza mkaenda mwalimu. Sawa.
Napenda kuwajua mbona kuna wawili kwa mvaa kofia
Kijana, unaitwa nani hapo?
Ah, mwalimu, hapa vijana shule yetu tunawafundisha na wanafunzi mtengo, kwa hiyo wana matatizo tu ya akili.
Sasa ni matatizo ya akili, wanakuwa na shughuli zao mwalimu, au tutaongea ofisini.
Sawa. Ah, sawa, msipige kelele.
Sawa. Umesoma nini leo?
Mbona mshikanisha
Au ndo Jumatano?
Unaandika mbona hujaandika? Nipe hapa mwalimu. Mbona daftari lako kama kijana? Au pelekaji faili?
Jamani, mtakuwa na kipindi na nyie nitarudi.
Haya jamani, wanafunzi msomo mwema. Mbona kuna wanafunzi?
Wi. Wa. Umesikia yule madam eti naitwa Madam Neema nimetokea Zanzibar. Wi. Na yule mwalimu wa kiume eti kasema katokea Zanzibar.
Ila mimi picha nimetokea Zanzibar nina sura mbaya. Kama bonge la mtu. Ngoja nije kwa langu niko na jambo. Poa.
Maba, mjambo? Ketini. Kwa hiyo wewe unaona mimi natoka na wewe ndio unatoka. Huko maji. Vipi? Mbona sielewi?
Chakula cha mchana kwa
Na madini yangu nayakomesha hivi.
Subirini sasa, subirini. Monta, Monta.
Na madini yangu sasa nitayakomesha.
Subiri.
Hatuna shida nayo.
Una ruhusa yao? Sina mwalimu. Ah, shika.
Tabia yao.
Shika hapo. Shika hapo. Kwa mnabishana na mimi? Ila
Kanyaga.
shika. Eti napoongea na wewe ushike hapo nielewe. Sikiliza nikwambie, mimi ni mwalimu mgeni. Sawa? Naitwa Madam Neema. Sio yule mwalimu wenu Lipumba mliyemzoea kila siku. Maana taarifa ya shule hii nimeipata kwa wanafunzi wa humu hamna nidhamu. Sawa? Kwa hiyo naomba mkiiona sura yangu muwe na nidhamu. Naomba ushike hapo.
Mwalimu, si waache tu, leo wametoka chooni huko.
Kwanza na hapo ndio unapokaaga.
Eh, mwalimu hapo natokaga.
Mwalimu najua anacheka
Au sote mwalimu madaktari.
Yaani nilipoingia huku darasani nimepata kesi 10 kwa mara moja. Siwezi kufundisha hii shule.
Alafu mwalimu, wewe hili darasa ulijui, kwa kama unaondoka naomba uondoke tu. Mwalimu, samahani, naomba nisaidie hapo hapo naomba.
Monta, naomba ukanitie mwalimu Lipumba.
Mwalimu, unataka kuondoka? Yangu mimi nimeipenda sana kama unaondoka tunaongea.
Anataka kukabwa.
Cheka wenu, uko nani?
Sogea huko. Sogea huko.
Habari.
Mwalimu Lipumba, nimeporwa leso, nimeporwa miwani. Yaani siwezi, mwanafunzi wako ana nidhamu tovu kabisa. Yaani siwezi tena kufundisha hili darasa. Siwezi mwalimu, naomba nitafutie uhamisho nirudi nyumbani. Naomba uhamisho.
Ni nani huyo?
Siwezi.
Ni nani anafanya hivyo kwanza? Eh?
Kuna vijana wale wawili. Kuna wasichana wametolewa shule, wanakuja na miwani shule.
Wote pita mbele hapa. Madamu unajua kusura.
Nawajua.
Mwalimu anasikizia lakini hapo.
Pita mbele. Wengine kwa
Tulia, bwana nitetee mimi muuni wangu unanitangulia mbele alafu unaniangalia.
mbele mbele.
Wewe msichana.
Napita nitakunishika kama hivyo basi.
Wewe. Huyu mwalimu hivyo mbele. Piga magoti hapo. Mwingine kwa madam.
Wewe msichana.
Mbele.
Pita.
Oh, madamu hapa ndo anakusumbua, si ndio?
Yaani naomba kwanza kuna wanafunzi watukutu leo nimpigia simu kwanza kuniambia.
Hawa hapo wanafukuzwa kuwabishia walimu. Sawa? Wewe ofisini ni wakute.
Ofisi ya kijiji.
Wewe ofisini kwanza piga magoti hapo.
Mimi pia sipigi magoti, Sawa, mimi
Ah, piga magoti hapo. Hapo mavaji miwani darasani.
God have mercy upon us.
Piga magoti. Hebu leta kidumu. Leta kidumu.
Mwalimu, kidumu cha maji cha Songolilo.
Ah, wewe.
Kidumu cha Songolilo. Kwa basi kujua.
Piga magoti.
Songolilo ndo nani huyo?
Songolilo yule pale yule anayecheka.
Piga magoti.
Songolilo? Kwani ni nani?
Madam baba, hemu wagia adhabu hapo nayoona, hapo mimi nitamalizana nao.
Ticha, nimewashinda unaniacha tena niwape adhabu na akili na
Wewe. Madamu anaogea adhabu anaogea madamu anachukua mfuate, sawa?
Ndio. Ila mada huyu ni teacher ni mloga, tutamkandoeni.
Mwalimu Ibra. Unakuomba. Mwalimu Ibra, kama tulivyoambiwa wakati tunatoka nyumbani kwetu kwa kuna shule na wanafunzi watukutu.
Mwalimu ha?
Wanafunzi wenyewe nahisi ni hawa, maana toka nimefika hata somo niliokuja kufundisha sijafundisha. Napokuambia hapa miwani unaniona sina, leso sina, wamenipokonya darasani. Kwa hiyo mwalimu, kama naomba unikwaminia ulipomaliza jeshi, ndipo basi naomba msaada wako.
Pale ndani. Wewe. Nyie. Vipi?
Safi.
Shuleni wanaruhusu kutumia simu sasa?
Ila sio sana.
Au wanakaa mbali.
Kwa hiyo
Wanaongea na baba yao baadaye hawafuati.
wanakaa mbali. Kwa nini mnakuwa watukutu? Lini mtajua kusoma? Mnajua wazazi wenu wanatumia gharama kuwafundisha, afu leo hii mnakuja kufanya utumbo shuleni? Eh? Hadi mpaka nyinyi wasichana mnafanya hivyo?
Mwalimu, mimi nimechoka kupiga magoti bwana wanaume.
Simama. Wewe
Allah.
Ngoja kwanza. Ngoja, ngoja. Kunja ngumi, kunja ngumi hapo chini. Naomba push up. Kunja ngumi.
God have mercy upon us.
Si wote nimemaanisha au?
Ticha.
Vijana
Pigeni push up bwana.
afu vijana wananionya, mimi napiga push up tu wananielewa.
Ah, subiri. Naomba kwanza hiyo miwani ya mwalimu.
Sio mimi. Hiyo kwa ndio miwani ya mwalimu na
Naomba kichakula hapo.
Mwalimu kachukua mle kule alivaa kofia.
Huku hapa.
Nyuma.
Oh, unanielewa? Sogea hapa.
Nimeelewa. Nimeelewa mwalimu, bado hawa wenyewe. Mbona mimi peke yangu mwalimu, afu mimi sijaiba ukiangalia mimi
Naomba kichakula.
Mwalimu, wasichana wanatokaje chula
Wewe.
God have mercy upon us.
bwana? Sio kama hivyo bwana.
Mwalimu, yule mbona kimbele hapo dharau.
Na goti tulia. Naona kama mnanichelewesha.
Pia tuko matakoni bwana.
Unanipangia mimi sehemu ya kuchapa? Mimi naye mwalimu nani? Na nyie watoto wa sasa hivi nyie bila kurekebishwa mtaji. Tulia. Mtarudia. Mtarudia. Nahitaji muwe wanafunzi bora shuleni, sitaki utukutu shuleni. Wazazi wenu mnajua wanapoteza gharama kule. Wananunulia uniform, wanawagharamikia ili baadaye mje kuwasaidia kuleta upumbavu shuleni.
Wasichana kama hivyo.
Ah, nenda kule chakula. Wewe chukua. Kwanza wengine wako wapi? Wewe. Hawa wanafunzi wengine wenzenu wapi? Mlikuwa wanne. Naam.
Huyu hapo mwingine amebana hapo.
Naomba wawili hapa wanafunzi wote niletee hao. Wewe ingia hapa. Wewe na wewe nileteni hao wawili.
Mwalimu amezoea.
Kanikuta kapuni. Kapuni ndo kanipeleka kule huyu
Mtaelimika lini nyinyi wanafunzi? Kwa nini mnakuwa watukutu namna hii?
Mwalimu, huyo hapa mwingine.
Eh?
Kapuni
Lete hapa.
Huyo hapa kaa chini.
kanileta. Mwalimu, ngoja kwanza nikachukue nani.
Haya, shika. Nini?
God
Nikachukue leso nifute
Hem, tulia.
have mercy upon us.
machozi.
Tulia. Hem, tulia.
Mtame kwanza huyu mwalimu, mbona amekuwa mrefu.
Hem, tulia. Hem, tulia. Ah, nenda kakae. Wewe. Njoo hapa, njoo hapa. Njoo hapa. Mnapotoa adhabu kila mtu anakuangalia. Wewe mnakuwa watukutu nyinyi. Mtarudia? Mtarudia utukutu? Na nataka hivyo vitu vifaa vya mwalimu mlivyochukua nahitaji virudi. Sawa? Nitakapoingia tena hapa sitaki masiara. Mtapita kama mtoto wa nyumbani, sio kama sawa?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Ongea sasa. Wewe sogea hapa. Yaani mpaka nyinyi wasichana mnafanya upumbavu kweli?
Ngulilo ngoja.
Eh?
Wewe nini wewe umepigwa?
Yaani wazazi wenu wanagharamikia kule nyumbani mnafanya upumbavu shuleni? Tulia.
Mwalimu nisamehe.
Wanategemea mnafanya vizuri shuleni, kumbe mnakuwa mnananilia. Ah, nenda pumzika.
Sasa mwalimu mchapaji gani? Unajipenda mpaka na taiti inaonekana.
Hebu tulieni, sawa? Wanafunzi. Sawa. Naomba mnisikilize, sawa? Shuleni.
Huru ili muwe na maendeleo, mnahitajika muwe wanafunzi wazuri, msio watukutu. Hapo mtaona mafanikio. Wewe unapokuwa naongea unajua mtoto wangu kulia. Sawa.
Huyu mkorofi. Ah, wallahi mimi nakuja.
Kaa chini wewe. Hivi wanafunzi mkoje? Hapo ni nyinyi tu hapo. Mbona wenzenu hao wametulia? Nahitaji msome. Sitaki wanafunzi watukutu shuleni. Mimi nitawanyoosha. Sawa? Kama mlishakuwa watukutu huko, nilipokuja mimi hapa nitawanyoosha. Mtakaa sawa. Nahitaji hivyo vifaa vionekane. Sawa? Sawa.
Darasa baadaye bwana. Mimi naitwa mwalimu oh sijui hivi na hivi. Jeni, Jeni, Glory, pita mbele, ajabu, pita mbele. Wewe unataka miguu mkali, shika chini.
Yule mwingine anaitwa Madam Melody.
Miwani ya bei miwani vipi kutia hata ubao haujaandikwa. Hebu ngoja kwanza nichukue chati. Futia, futia, futia na huko, njoo fute.
I don't want peace. I want problems always. Dangerous.
Mnaendeleaje? Mnanikumbuka naitwa Madam nani? Okay, thank you. Sasa mimi ni mwalimu wa michezo. Kama vipi hapa? Nyie? Mimi ni mwalimu wa michezo. Mwanafunzi gani anajua kuimba?
Basi mwalimu.
Tumesema anajua kuimba.
Siwezi.
Mwingine anajua kuimba?
Mimi hapo mwalimu najua. Ngoja nipite mbele superstar ya ndio. Hata mwalimu unajua mimi kuimba lazima kwanza nivae miwani na pamba. Usishangae nimekuwa tu kila alafu natumia tune kutoka kwenye simu yangu.
Mwanafunzi unatumia simu
Tulia, sasa ndio umetamani simu yangu nini? Mimi ninavyoimba lazima niwe na simu. Wewe tulia mwalimu, si umeniita mwenyewe mbele niimbe.
Okay, imba.
Sasa ukae kwa pembeni huko na sura mbaya, toka huko. Eti sikaniambia niimbe au ukatakaje?
Sema uimbe.
So mwana, so mwana, I was need so mwana, so mwana, so mwana.
Jamani, makofi.
Unatuweza, unatuweza. Huko ni kuvuka mipaka. Ngoma sio yako unaicheza, unachokitafuta utakipata.